Waswahili anasema sitiari haikuwahi kukosa ushwari, hasa pale kwenye ari na hali inapowekwa mali. Basi tafakari, usitafakari sana sanjari na mimi na wewe mpaka mwisho wa mahojiano yangu mimi na Ally Kamwe tukizungumzia mchezo wa Simba Sports Club na Nyasa Big Bullet ya kule Malawi, lakini Young Africans dhidi ya Zalan akiwa mwenyeji wa mchezo huu kwa Mkapa, Zalan akilala kwa magoli 4 licha ya kucheza vizuri kipindi cha kwanza, kudefense, sio kucheza vizuri sana, kudefense kwa kutoruhusu goli. Yes, kipindi cha kwanza. Naitwa Latan Abdulaziz Kontawa, Asha Kabuka na Nadha ni behind the camera. Hii ni Mpenja TV. Ally Kamwe huyo hapa, mwambo huyo hapa, kwema?
Kwema, niambie.
Umecheka?
Mwamba huyu hapa. Niambie.
Bwana, taifa letu limewekwa sehemu salama sana. Tunaweza tukaichukua siku ya leo tukaiweka mfukoni tukasema yes, hawa mapacha ambao wanatupambania sana kimataifa wametupambania vyema. Yanga magoli 4, Simba magoli 2, wote wakiwa ugenini katika michezo yao ya kwanza. Niambie, umepata taswira gani kwenye matokeo ya leo?
Mimi siamini kama sisi ni maskini wa mafanikio ya hayo ya hatua ya awali kuwa stori kubwa taifa kujivunia, hapana. Inatakiwa tufuzu kwenye hii hatua, na statement ambayo ameitoa Simba, ameitoa Yanga ni statement ambayo timu kubwa kwenye hatua ya awali inatakiwa itoe statement namna hiyo. Hakuna namna Simba miaka 5 unacheza quarter final Champions League, unacheza quarter final Confederation, unashinda dhidi ya Al Ahly, unashinda dhidi ya AS Vita, alafu unakuja kupata shida kumfunga Nyasa Big Bullets. Yes, ni timu nzuri pale Malawi, inafanya vizuri na michezo takriban 25 hivi haijapoteza mchezo wote. Game ya mwisho amempiga mtu goli 8, lakini ni Malawi, ni ligi ya Malawi. Ni timu ambayo ina vijana wadogo wanahitaji kupata exposure, experience. Simba kikosi chake kina kila kitu, kwa hiyo haiwezi kuwa story kubwa ya kushtua, story kubwa ya kulifanya taifa kuwa kwenye tension kwa Simba kumfunga Nyasa Big Bullets. Target ya Simba ni kucheza robo finali, kucheza nusu finali. Kama mtu mwenye malengo hayo, alafu unakuja kushangilia kiasi cha kupitiliza kumfunga Nyasa Big Bullets, itakuwa ni jambo la kustajabisha. Hivyo hivyo kwa Yanga, kwa standard ya Zalan, Yanga tulitarajia angeshinda tu magoli mengi. It's football, ingeweza kutokea lolote, lakini kwenye modern football kuna vitu vinakwenda tu kwa mahesabu. Quality ya Yanga, quality ya ligi anayocheza Yanga, anayocheza Zalan, aina ya wachezaji ambao wanapatikana, aina ya mechi ambazo anacheza Yanga, anacheza Zalan, ungetarajia tu Yanga apate ushindi. Story kubwa ni kama Yanga angefungwa na Zalan, hiyo ingekuwa story kubwa kweli kweli. Lakini kama Yanga akamfunga Zalan ni story ambayo ulitarajia. Kwa hiyo yani sio ushindi ambao unahitaji vikao vya kupongezana, ni ushindi ambao unakupa alert kuelekea kwenye uwanja wa mazoezi kwa ajili ya raundi inayofuata. Raundi inayofuata inaweza kuwa kidogo ngumu. Yes, ngumu kwa sababu wapinzani ambao wanakuja kucheza kwenye raundi inayofuata ni heavy kidogo. Umeona Diagosto amefanya vizuri, Primeiro de Agosto kwenye hatua ya awali. Nasubiri kusikia pia matokeo ya Ahly Omdurman na wao tuone mkwaje. Nafikiri ndio standard ambazo kutoka hatua ya awali unakwenda hatua hiyo hapo, una jump to the group stage. Kwa hiyo mimi naona ni matokeo ya kawaida sana kwa timu zenye malengo ya kufanya vizuri kwenye robo finali dhidi ya wapinzani ambao wamecheza nao. Haiwezi kuwa story kubwa sana ya kulishtua taifa. Yes.
Wanasema katika michezo hii ndo mechi za kukusanya CV. Mayele ni miongoni mwa watu ambao wanaonesha wana uwezo wa kufanya vizuri kwenye kufunga magoli. Huenda watu wakawa wanamwombea dua, Mayele anza kufunga, umeshafunga tayari na Zalan, basi kwenye mechi ijayo funga mengine matatu, uweze kuwepo katika orodha ya wafungaji bora wa michuano ya CAF. Hii bila shaka iwe dua kwa Watanzania na jitihada kwa Mayele mwenyewe.
Mayele amesha prove ni mchezaji mzuri, na sio tu kwa sababu amekuja kucheza Yanga. Hata akiwa Kongo alikuwa mfungaji bora namba 2 wakati anatoka Kongo na kuja Young Africans. Amekuja Yanga msimu wa kwanza, changamoto mpya ya ligi, amefunga magoli ya kutosha. 15 goals ni 15 16 goals, magoli 16 nafikiri, magoli mengi kufunga kwa msimu wa kwanza kwa mchezaji ambaye ungehitaji azoee ligi. Kwa hiyo mechi dhidi ya Zalan again, kwa quality ya Mayele, quality ya midfielders ya Feisal, Aziz Ki, Aucho, anaingia Gael Bigirimana, winga wanapewa Moloko, winga wanapewa Nkane, wanapewa Mbundo. Ukiwa striker inabidi ufunge. Na Mayele ilibidi afunge yule tatano. Ni vile tu na ule mshia kibendera leo.
Aliamka vibaya. Toka afunge hata goli 5 Mayele kwenye
Kuna wakati watu walikuwa wanadiscuss wanasema Ulaya kuna mechi ya Liverpool na Everton, mchezaji alizidi kiatu tu kwenye ule mstari, ilionyeshwa kiatu tu kimezidi, ikakauntiwa kama offside. Na hiyo akawa anahesabu ni mkono wa Mayele, ndio maana Arizmeni aliona ni offside.
walikuwa discuss uwanjani ya watu.
Walikuwa wanadiscuss kwenye baadhi ya watu ambao wanazungumza mpira, kwenye vijiwe vya mpira.
Sasa ungewapa elimu, mkono huwa hauhesabiki kama ni kiungo ambacho kinahesabika kwenye offside. Kianja cha mkono hapa huwa haihesabiki. Kwa hiyo
Kiatu.
alikuwa onside. Kiatu ni mguu tayari, mguu unahesabika. Yaani kiatu sifikiri ni njuu, mjuu mvaliwa na mguu shehe. Kwa hiyo kiatu kikosogea mbele ni mguu na mguu unahesabika katika viungo ambavyo vinakamata mchezaji kwenye mtego wa offside. Kwa hiyo Mayele hata sijui kama mkono ulikuwa umezidi. Naona tu alikuwa onside, kafunga goli zuri. Mwamuzi tu amelikataa, na mwamuzi sijui ilikuwaje yule jamaa. Yaani ilikuwa tu kila Yanga akitaka kufunga goli yeye kibendera kipo juu. Mpaka unajiuliza huyu vipi? Unajua mpaka anastaajabu huyu jamaa vipi? Yaani ni clear goal unaziona kabisa, goli za wazi. Anazikataa. Na nikasema kama ndo waamuzi ambao CAF pia anapoteza dola zake kuwalipa, basi kuna haja ya tufanye kikao cha kuwaomba radhi kina Arajiga. Kama wale ndo waamuzi ambao CAF pia inatoa dola zao kuwalipa, basi sisi angalau waamuzi wetu standard yao haijakuwa pua kiasi hicho. Sababu matokeo ambayo yametokea kwenye mechi ambayo ilimchafua Arajiga ni matokeo ambayo ulihitaji replay kuyanasa. Yani Morrison kamkanyaga Lusajo, unahitaji replay kuona, kwa sababu hata kati anakanyagwa hakuna mchezaji yote wa Azam alalamika. Unaelewa? Kwa hiyo ukija kurudia yale matukio unagundua kwamba tulihitaji replay. Lomalisa alipopiga ule mpira ukaenda nje, hakuna mchezaji wa Azam yoyote alicomplain kwamba mpira umeenda nje, watu waliendelea wakijua ulikuwa ndani. Lakini kwenye replay ndo tumeona kama mpira ulitoka nje. Kwa hiyo ukija kupitia vizuri unagundua kwamba hatujakuwa hiyo kwenye hali mbaya. Hawa jamaa walichezesha mechi ya Yanga wametuonyesha namna mwamuzi anavyokuwa mbovu kwenye mechi. Yaani anaamua clear goal anaikataa tena bila hata wasiwasi wote, kibendera kipo juu. Na bahati mbaya tu, yani bahati nzuri Yanga alicheza na mpinzani dhaifu. Ila kama Yanga ingekuwa anacheza labda na Al Ahly hivi, kupata goli moja tu ni jasho linavuja, alafu unalipata ndio unalikataa namna ile. Yule shule angeiona pale kwa Mkapa. Shule angeiona yule shewa. Kwa hiyo Mayele mimi naamini amesha prove, na leo alitakiwa afunge hat-trick kwa wapinzani waliocheza nao. Tulikuwa tunamdai hat-trick na amedeliver, amepiga hiyo hat-trick. Mechi ya marudiano tena tunamdai hat-trick kwa sababu yes, hizi goli hazita count kwenye kumtafuta mfungaji bora kulingana na kanuni ambazo zinatumika sasa hivi. Lakini at least nenda kwenye rekodi. Hata wakija kucategorize hatua ya awali alikuwa mfungaji bora, upo pale unaweka CV yako. Kwa hiyo tunataka aendelee kufunga, afunge kwenye mechi inayofuatia, ajenge confidence. Mchezo unaokuja kwenye hatua kubwa, hatua ya raundi ya kwanza ni mchezo mgumu kidogo dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo anahitaji kuwa kwenye best form yake, mentally, fitness, aweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hizi goli zinamsaidia kumjenga vizuri psychological.
Sawa, tumalizie hapa. Peter Banda acheza katika ardhi ya nyumbani Lilongwe, Malawi. Anavyoingia tu uwanjani watu wanafurahi. Yes, our son is back, our son is one amongst best player of in Tanzania. Simba Sports Club wamempa heshima Peter Banda. Niambie, Simba wamepata magoli mawili, Banda huyu akiwa kipindi cha pili, goli likifungwa na Firi pamoja na John Raphael Bocco. Sio story kubwa. Umeniambia kwamba mbwa kumng'ata mtu sio story kubwa, mtu akimng'ata mbwa ni story kubwa. Sawa, lakini ndio hivyo, wameshinda Simba, wameshinda. Heshima pia kwa taifa. Unaiona wapi Simba?
Oh, Simba nafikiri wenyewe wanashindana na kivuli chao. Target ya Simba ni kucheza robo finali. Wakishinda hatua ya awali, wakicheza group stage, bado Simba wanahisi bado hawajapata kile ambacho wanataka kukifikia. Walikuwa kwenye pressure kubwa compare na Yanga Simba, walikuwa kwenye pressure kubwa kidogo kwenye huu mchezo kwa sababu mabadiliko ya benchi la ufundi, story nyingi zinatoka ndani kuja nje, mchezaji huyu confidence imeshuka na nini. Kwa hiyo Juma Mgunda amekuja amechukua timu, Matola pia mechi ya mwisho wa ligi hakuwa na mapokeo mazuri kwa mashabiki. Kwa hiyo palikuwa pana pressure kidogo kwa Simba tofauti na Young Africans. Na Simba kwa sababu walisafiri, of course walikuwa away, lakini Simba alisafiri kwenda Malawi. Kwa hiyo angalau licha ya quality ambayo uko nayo, ungehisi kuna sehemu angeweza kustruggle kwa sababu ya hiyo pressure ambayo walitoka nayo Dar es Salaam kwenda nayo Malawi. Lakini unashukuru Mungu kwa maana ya Strong management ambayo wako nayo. Nimemwona Mlamu Ng'ambi yupo kule. Ni kiongozi ambaye ana uzoefu na soka la Afrika. Anajua namna gani ya kutafuta kwanza ushindi kwenye issue za logistic kwa maana nje ya uwanja. Lakini nimependa sana combination ya Matola na Mgunda.
Hapa nakusikiliza kwa makini sasa.
Yes, Matola na Mgunda tactically bado tuna muda kidogo wa kuendelea kuona ubora wao, lakini namna ambavyo waliweza kuifanya team psychologically ikazungumza lugha moja kutoka kwenye pressure kubwa afu ikasimama pamoja ikacheza. Wow. Unajua hata wewe utaka kuamini timu iko pamoja. Simba walivyokuwa na celebrate magoli yao baada ya goli kufungwa, walivyokuwa wanashangilia, uliona timu nzima inakwenda kushangilia pamoja. Mgunda kwenye mazungumzo yake alikuwa anazungumza kwamba nimezungumza na wachezaji, nimuelekeza hili. Unaelewa kwamba hawa jamaa walifanya kazi kubwa sana ya kujenga hii team psychologically. Tactically mimi binafsi siwezi kuniaminisha kwa muda ambao Mgunda alikuwa nao na Simba kwamba tulitosha kuingiza vitu vingi vya kiufundi kwenye timu, lakini psychologically alimkuta mwalimu ambaye kwenye pressure, the way alivyomapproach Matola siku ya kwanza, amemkuta kwenye timu, anajua timu vizuri, the way unamapproach, anakukaribishaje, mnazungumzaje. Hapo ndiko mahala ambako Mgunda alifaulu sana, na mahala ambako pia Simba viongozi watasema yes, tulifanya uamuzi sahihi katika pressure ambayo tulikuwa nayo kumchukua mwalimu wa aina hii kuweza kuboost confidence ya wachezaji. Kwa hiyo Simba naamini watakuwa na changamoto kidogo na wao kwenye hatua ya kwanza. Nimepata muda kidogo wa kuangalia wale wa Angola, Agosto, ni timu nzuri, ni timu nzuri.
Agosto, de Agosto.
Kwa hiyo kutoka kuna changamoto kidogo, yes. Kwa hiyo lazima sasa kutokea hapa kwa Nyasa Big Bullet waongeze kidogo pale ambako wameishia, wapandishe kidogo standard yao. Kwa tunapokwenda ni pagumu kidogo kwenda kwenye group stage. Yeah.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in!